Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu, lakini pia wapenzi wafuatiliaji wanafunzi wangu wa video zangu. Leo nimependa kuzungumzia juu ya mtu aliyedhulumiwa, ni jinsi gani atafanya mpaka apate haki yake iliyompotea. Manake wako wengi ambao kwamba wamedhulumiwa mpaka imefikia mahali wamesamehe, na kuna wengine hawajasamehe lakini hawajui wafanye nini ili warudishiwe vile ambavyo kwamba wamedhulumiwa. Nitazungumzia njia fupi ambayo mtu anaweza akifanya yeye mwenyewe nyumbani kwake, akajitahidi akafanya, na mwisho wa siku kila kitu kikawa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema ikiwa umedhulumiwa na mwanamume, itakubidi ununue mdoli wa kiume, mdoli ambaye kwamba ukimwangalia na form ya mtu, ana form ya binadamu wa kiume. Yaani ukimwangalia tu unajua hichi ni kidoli, lakini kama kibabu ama kijamaa fulani hivi. Na kama umedhulumiwa na mtu wa kike, basi itabidi uangalie mdoli ambaye kwamba ukimwangalia mrembo mrembo, yani ni mdoli ambaye yuko katika fomu ya mwanamke. Hakikisha mdoli huyu asiwe mdoli wa plastiki, awe mdoli wa nguo ama sponge. So akiwa mdoli wa sponge, nitahitaji ununue kendo nyeusi, lakini pia unaweza ukanunua hata kendo nyekundu, lakini nyeusi lazima. Nunua kendo nyeusi, nunua sindano 14 ama sindano 7. Lakini pia nunua miba. Kama ni kununua miba, maanake kuna wengine wako alhamdulillah wako town. Sasa miba inabidi uagize, inabidi ununue pia miba. Lakini kama uko reserve, unatunda tu miba, chuma tu miba katika mti wowote, miba mirefu refu kidogo. Baada ya hapo, pata majina ya muhusika. Pata majina ya muhusika. Somo hili ni somo refu kidogo, lakini pia nisingependa kuweka sana wazi, sababu kuna watakaopenda somo hili na kuna ambao kwamba watakao kuwa hawako katika upendaji wa somo hili, sababu unajua anayesifia miba ni yule ambao kwamba mwiba umemchoma, lakini ambaye bado hajachomwa na mwiba hawezi uzungumzia sana. So kuna watu watachukulia tu kawaida, lakini kuna watu mpaka leo hii kwa ajili ya kudhulumiwa wamechange mfumo wao wa maisha, yani hayuko kama alivyokuwa yuko sababu ya kudhulumiwa. Yani alikuja akadhulumiwa na maisha yake yakakorogeka ama yakaharibika kabisa. So anatamani Mwenyezi Mungu amsimamishie hukumu kwa yule aliyemdhulumu siku moja, lakini haiwi. So Mwenyezi Mungu anaumbwa na sababu wakati wote. Huwezi kuwa unataka kazi sehemu na kila siku uko kwako ndani umelala. Kila siku uko kwako ndani umelala, unahitaji kazi kufuate. Lazima utawakal, utoke ili iwe asbabu ya wewe kuchukuliwa. Mwenyezi Mungu huwezi sema kwamba namuomba kihali hiyo, no. Mwenyezi Mungu anaombwa na sababu. Mwenyezi Mungu huwa anatanguliziwa sababu ambazo kwamba kitambo kubali dua umetanguliza sababu. Kwa hizi ambazo tunazizungumzia ni sababu moja katika sababu kubwa ambazo kwamba zinaweza zikafanya mpaka hichi kilichopotea kirudi. Na njia hii ni kubwa, sababu ni njia ya kumtesa yule adui wako, kumtesa mpaka ajue kwamba anateseka na nini. Unamchoma sindano wakati ule ambao unakuwa na hasira na yeye, lakini pia unamweka sehemu ya giza, unamfungia na maisha yake yanakuwa na giza, na anajua kabisa anapata shida, lakini ni kwa sababu gani, mpaka atakapokuwa amekiri na amekurudishia ile haki yako, ndio na wewe unamwachilia. Na maanisha nitaelekeza njia ya kumsamehea ama kuharibu hichi ambacho kwamba utakuwa umekitengeneza katika episode ijayo inshallah. Lakini nawakaribisha nyote katika group langu la tiba. Ni group lenye malipo, lakini kujiunga ni bure inshallah. Nawakaribisha nyote, lakini wale watabibu ambao kwamba wanajikuta kwamba hawajakuwa watabibu ambao ni nguli wa kutegemeka inshallah, Karibuni katika grupu yangu ya WhatsApp, nitawafundisha, nitawasuka vizuri inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtakuwa watabibu ambao sio kubahatisha kabisa kabisa. Ukitaka uingizaji wa pete, uingizaji wa majini katika pete, lakini pia ukitaka uhitaji wa majini, ukitaka majini ya kutuma, majini ya kuishi nao, majini ya kuwaita tu alafu baadaye uende, yote hayo yako katika uweza wangu inshallah. Mwenyezi Mungu amenijalia huo uwezo inshallah. Yeyote yule ambaye kwamba anahitaji inshallah, nitafute kwa WhatsApp, unaweza ukaniwekea comment kwa Facebook, ni kwa YouTube, ni kwa TikTok inshallah. Nikiona comment yako kisha nitakutafuta inshallah. Wabillahi tawfik.